Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba siku ya leo ungechezeka mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania raundi ya 9 ambao ungewakutanisha Kagera Sugar kutokea Kagera lakini pia na Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam, na mchezo huo umeahirishwa mara baada ya wachezaji takriban 15 au 16 wa Simba Sports Club kukumbwa na ugonjwa ambao imekuwa ghafla sana, ndipo TFF na bodi ya ligi lakini pia na taarifa ambazo nadhani wamezipata na ripoti ya kitabibu kabisa, ndipo wakaona mchezo huo unapaswa kuahirishwa. Taarifa kuhusiana na mchezo kati ya Kagera Sugar na Simba kuahirishwa tayari tushakujuza na nadhani unafahamu, na ambaye hajafahamu afahamu jambo hilo ndivyo lilivyo. Mara baada ya taarifa hizi kuenea katika mitandao ya kijamii juu ya swala hili la mchezo kati ya Kagera Sugar na Simba kuahirishwa, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ameshindwa kukaa kimya, akaamua azungumzie jambo ambalo nitaomba uelewe caption ambayo ameandika. Mwanzo ni kama anawahurumia, lakini mwisho akienda kumalizia anabaki na maswali mawili. Anahisi ni kweli unaweza ukawa ni ugonjwa, lakini pia kitu kingine anahisi kwamba wachezaji wa Simba huenda wakawa wameugomea mchezo, kama taarifa za uzushi zilizokuwa zimetoka kwenye mitandao kwamba wachezaji wengi wa Simba wana madai, kwa hiyo wamegoma kucheza, ndio maana Simba ikapelekea ni kama kuugomea mchezo. Lakini hizo ni taarifa ambazo ni za pembeni na za kupuuzwa kabisa, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na maradhi ambayo yamewakuta wachezaji takriban 15, ndicho kitu kikubwa kilichopelekea mchezo huo kuhairishwa kwa siku ya leo. Haji Sunday Manara ameposti picha ya wachezaji wa zamani kabisa kama ambavyo inaonekana, na chini ameweka caption kwa kusema hivi: maradhi yanapotokea wenzenu, hata kama mna upinzani kiasi gani, ni lazima uwaombee dua wapone haraka ili waweze kurudi kucheza tena. Nimeanukuu maneno ya King Pele alipowaombea wachezaji na nyota wa Sweden walioumwa mafua kabla ya mechi ya fainali ya kombe la dunia baina ya wa Swedish na wa Brazil World Cup 1958 kule Stockholm. Yes, na sisi wadau wa soka tunaombea wachezaji wa Simba wapone haraka ili warejee uwanjani tena. Na chini kamalizia kwa kusema hivi: mimi siamini zile za ndani eti sijui mishahara sijui bonus ya kutoka sare na Yanga, naamini wenzetu wamepata maradhi na inshallah watapona. So Haji Sunday Manara anaombea Simba waweze kupona haraka, lakini anasema haamini zile za ndani ndani kwamba wamenyimwa bonus mara baada ya kudraw na Yanga, lakini pia na baadhi ya mishahara. So yeye anaamini kwamba ni maradhi ndio yamewakuta, ndicho kilichopelekea mchezo huu kuweza kuahirishwa, na taarifa imetoka TFF lakini pia na upande wa bodi ya ligi. Je, kuahirishwa kwa mchezo huu lakini pia na haya yanayoendelea kwenye mitandao, stories zikiwa ni nyingi, wengine wakihusisha mambo ya bonus ya kudraw na Yanga, mishahara, lakini jambo kubwa ambalo limetajwa na TFF ikiwa ni ugonjwa wa ghafla uliowapata wachezaji wengi wa Simba. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. Asante.